Basi tusimame tukafungue ibada yetu kwa maombi kwa pamoja. Amina. Baba yetu Mungu uketie mahali pa juu sana palipoinuka, tunakushukuru Jehova Mfalme, maana umekuwa pamoja nasi wiki nzima. Tumeuona mkono wako jemedari wa vita, hujatuacha, hujatupungukia, umetulinda neema na ufahamu wako jemedari wa vita. Wengine wameingia mahali hapa ni wagonjwa, wengine wako katika majaribu mbalimbali, wanahitaji kuona Jehova Mfalme, wanahitaji kuona msaada wako jemedari wa vita asubuhi ya leo. Asante maana uko mahali hapa. Asante maana jemedari wa vita uko mahali hapa kwa ajili ya watu wako. Roho Mtakatifu ukashuke tunapokwenda kuianza ibada hii, ukashuke katikati ya ibada yetu ya sifa, ukashuke hata katika neno la uzima. Tunakuhitaji maana wewe ni Mungu wa leo wetu. Asante maana tunapokwenda kuanza, tunaamini ya kwamba Jehova unakwenda kuanza pamoja nasi. Tunajikabidhi sasa mikononi mwako kupitia jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ibada yetu imekwisha kufunguliwa. Fungua moyo wako, nimlete kwako kiongozi wa sifa aweze kuendelea. Karibu.
Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Basi tunamshukuru Mungu ametupa neema tena ya kuweza kumsifu siku ya leo. Ni muda wa kumsifu Mungu. Andaa moyo wako kamsifu Mungu katika roho na kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Basi nitaenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi cha sifa. Kwaya Ebeneza mjiandaa wimbo mmoja, pia ushirikiano wimbo mmoja. Tukimaliza kwaya ya ushirikiano tutaimba tenzi namba 29. Niombe ufunike macho yako, niombe kwa ajili ya sifa na kwaya ya Ebeneza mkiwa mnajiandaa. Baba wako ukatamalaki mahali hapa Bwana. Nahitaji uweza wako ukaonekane, Mungu wetu wa uzima. Tunapoenda kupaza sauti zetu kukutukuza wewe uliye mkuu kwetu, utendaye mambo magumu tusiyoyajua. Tunakualika mahali hapa Jehova, ukashuke katikati ya ibada yetu ya sifa, kauone uwepo wako mahali hapa Bwana. Zaidi ya yote, Mungu wetu wa uzima, tunajikabidhi mkononi mwako, ukatawale mfalme wetu wa ajabu. Ninaenda kinyume na kila roho za mazoea wakati wa ibada ya sifa. Ninavunja, ninakemea kila miundo mbinu ya ibilisi inayotawala ibada hii. Ninaenda kuangusha ngome za kila namna za adui, bali Mungu wetu wa uzima uishie milele, ukatamalaki mahali hapa Bwana. Kauone uwepo wako, kauone mkono wako ukitembea mahali hapa, kupitia jina lako takatifu nikiomba na kushukuru. Amen. Karibu kwa Ebeneza.
Ombeni nanyi mtapewa,
Kati ya maisha yetu. Usingekuwa wewe Yesu, tusingekuwa hivi tulivyo leo. Tulikuwa hatufai, lakini leo umetufanya ni watu tunaofaa. Hakika wewe ni Ebeneza. Funika macho yako tumwabudu Mungu wetu, tukisema Ebeneza, wewe ni Mungu wetu. Haleluya.
Amina. Basi ni wakati mwingine, wakati mzuri kwa ajili ya matoleo. Tutakuwa na sadaka za aina mbili kama ilivyo kawaida. Sadaka ya kwanza itakuwa sadaka kwa ajili ya ibada, lakini sadaka ya pili itakuwa kwa ajili ya huduma za jamii. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Na sadaka yetu ya kwanza ambayo ni ya ibada tutaweka upande huu, sadaka ya pili huduma za jamii tutaweka upande huu. Amina. Amina. Basi wakati wa matoleo nakaribishe kwaya, karibuni kwaya ushirikiano.
Haleluya. Amina. Basi hapo ni mwisho wa matoleo. Karibu mzee.
Hebu tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Amina, amina. Hayo ni makofi ya kumshangilia Mungu wetu jamani. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Amen, amina, amina. Basi Mungu wetu ni mwema, maana tumemuona akituhudumia katikati ya ibada yetu ya sifa. Naamini kabisa umebarikiwa. Amina. Amina. Kwanza kabisa nitambue wageni ambao ni mara yao ya kwanza kabisa kufika katika kanisa letu. Niombe usimame alafu upunge mkono wako. Wewe ambaye ni mgeni, ni mara yako ya kwanza kabisa. Amina. Naomba tufike huku mbele kwa ajili ya kulisalimia kanisa. Makofi anapokuja mgeni wetu jamani.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa majina naitwa Suzana Fikiri, nimetokea Morogoro. Nasali katika kanisa la Mchungaji Julius Peleleza lilokopo Tubuyu pale Morogoro. Nimeokoka na mpenda Yesu. Kwa sasa hivi nipo kwa shangazi yangu hapa Mgewa Jongo, Mama Juma.
Bariki. Kama yupo mgeni mwingine, amina. Kwa ukimya huu naona hatunao wageni siku ya leo. Ni nafasi yako wewe uliokuwa umesafiri na umeweza kurudi ukiwa mzima. Karibu kwa ajili ya kulisalimia kanisa.
Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe. Mimi sikuwa nimesafiri, ila ile jana usiku kwenye mida ya saa 2 kuelekea saa 3 amesema nichukue fursa hii kulisalimia kanisa, na akasema kwamba hana tatizo lolote, ibada zote zinazoendelea hapa akiwa kule kule Uarabuni anaziona. Kwa hiyo imepunguzia upweke. Kwa hiyo kwa wageni wetu, ule mtandao wetu wa YouTube wa EAGT Msalato unazidi kupaa mbuga mpaka watu wako Uarabuni wanaoona. Kwa hiyo tuendelee kuchangamka ili na kule mama wao wanafarijika. Sawa? Amesema kanisa la nani kwa ya Ebeneza nasalimia sana, na kwa ya ushirikiano nasalimia sana, na wapendwa watu wa kanisa kwa ujumla. Mungu awabariki sana. Mama wa shamba mjui, labda mume wake asimame. Simama, labda wengine watakumbuka. Naona wengine kama umesahau vile. Huyu ndio mume wake huyu. Ni mhudumu wetu yuko Saudi Arabia. Mungu awabariki sana.
Asifiwe kanisa. Nawapenda katika jina la Yesu. Na mimi nilisafiri japo sikuaga, mara ya kwanza niliaga safari ikawa na changamoto, lakini nilipokuja kuondoka sikuaga. Nilisema naweza nikaaga afu nikawa na changamoto nyingine. Nilisafiri kuelekea Dar es Salaam kumpeleka mwanangu shule. Kwa hiyo nimekaa huko kipindi cha siku 29. Wanawasalimu sana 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 sana. Barikiwe na Bwana.
Mungu awabariki. Amina. Karibu wewe unayetarajia kusafiri wiki hii inayoanza kesho, karibu kwa ajili ya kuaga kanisa. Amina. Basi kufika hapa mimi nimefika mwisho. Nikuombe utege sikio lako, nimlete kwako katibu aendelee na matangazo. Karibu.
Amina, haleluya. Ongeza tena makofi mengi kwa Bwana Yesu. Mungu awabariki sana. Muda wa matangazo, lakini kabla sijaendelea na matangazo, tunayo ile sadaka wape sifa. Basi tega sikio lako kwa ajili ya matangazo. Kabla sijaendelea, kundi la Zauditu wanaomba mkutane. Amina. Si mnajijua mlioko kwa Zauditu? Basi muonane baada ya ibada. Naomba utege sikio lako kwa ajili ya matangazo yetu. Tangazo namba 1, ibada zetu zitaendelea kama ifuatavyo. Jumatano Saa 10 kamili ni ibada ya kujifunza neno la Mungu kanisa zima, na Ijumaa ni maombi ya kufunga saa 12 kanisa zima, na ibada ya maombi itakuwepo mahali hapa saa 10 kamili siku ya Ijumaa, na pia usiku mkesha utakuwepo unaendelea mahali hapa. Wasimamizi wa mkesha atakuwepo Selina Agostino pamoja na Joseph Chacha. Wahubiri ibada ya Kiingereza siku ya Jumapili atakuwepo Josephat na Albert Mwashambwa. Walimu wa Sunday School wakubwa atakuwepo Albert Mwashambwa. Watoto miaka 3 hadi 6 atakuwepo Eliza Johni. Watoto miaka 7 hadi 8 atakuwepo Neema Yosam. Watoto miaka 9 hadi 11 Domitila Edward, na watoto miaka 12 na kuendelea atakuwepo Lucia Damiani. Tangazo namba 2, ushauri wa kichungaji pamoja na maombezi ni siku ya Jumanne saa 4 kamili asubuhi. Hiyo mjiandae na Mungu atawabariki. Nimefika mwisho wa matangazo. Karibuni mliochukua bahasha za mafungu ya 10 ninapomleta mama mchungaji. Karibu mama.
Bwana asifiwe. Karibu mliokaribishwa, niombe. Omba mfunike macho. Naomba tutembee mnaokuja mbele. Funike macho nikamwombe Mungu. Baba yetu, Mungu wetu uliye mwema, wewe ni mwaminifu katikati ya maisha yetu Jehova, maana umekuwa pamoja nasi Kristo, ukitulinda, ukitutetea na kutupigania. Hata siku ya leo umetupa kibali kuwemo hemani mwako kwa ajili ya kukuabudu wewe Mungu wetu uliye mkuu. Umekuwa pamoja nasi katikati ya sifa Bwana, umetuhudumia mfalme wa mbingu na nchi. Tazama muda na saa Kristo, watumwa na wajoli wako wako mbele za uso wako Bwana, maana wamenyosha mikono yao kwa ajili ya kukutolea Bwana. Wengine wametoa sadaka ya ibada mbele za uso wako na wametoa sadaka mbalimbali, Mungu wetu uliye mwema, na wengine wameleta zaka madhabahuni pako, Mungu wetu uliye mkuu. Bwana wa mbingu na nchi, ninaomba ukaendelee kujidhihirisha katikati ya maisha yao, mfalme wa pekee, kambariki kila mmoja Kristo, bariki kazi wanazozifanya zilizo njema machoni pako, bariki biashara zao Mungu wetu uliye mkuu, bariki kila watakachogusa watumwa wako Jehova, kaonekane Mungu wetu uliye mwema, bariki hata familia zao Kristo, bariki wanafunzi walioko masomoni Bwana wa majeshi, ukajidhihirishe mkono wako ukiwa pamoja nao, na wanapokuita Bwana ukaonekane ukaitike. Mungu ukamjibu kila mmoja kulingana na haja za mioyo yao. Matoleo haya nayakabidhi mikononi mwako na watumishi wako ninawacha mbele za uso wako Kristo, kupitia jina la Yesu nikiomba na kushukuru, amen. Amina. Bwana asifiwe kanisa. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Karibuni nyumbani. Wameenda, yuko mchungaji Samuel na Soka wameenda Ibiwa. Amina. Wameenda kwa sababu ya kusimamia habari za mima. Kama viongozi wamepewa makanisa ya kufuatilia na kuangalia mima inatolewaje kule. Kwa hiyo wameenda kwa ajili ya kuhamasisha mima. Asubuhi wanakuwa Ibiwa, alafu jioni wanakuwa Mpamatwa. Amina. Nimeeleweka? Wanahitaji maombi yako. Bwana awe pamoja nao kule katika huduma zote, Bwana aonekane. Amina. Basi bila kupoteza muda, wakati huu nitamkaribisha anaendelea kwa ajili ya neno. Karibu. Shangilie Bwana kwa makofi.
Amina. Naomba tuabudu kwa ufupi.
Niguse, ukinigusa
Baba yetu na Mungu wetu, katika wakati huu tena tuko mbele zako, tunajinyenyekesha kwa namna zote katika madhabahu yako, mfalme wa wafalme, madhabahu Yesu ulioijenga siku ile pale msalabani, ukaijenga kwa damu yako, ili kila mwenye kuja mbele zako aweze kupata neema hii ya wokovu. Nasi tuko mbele zako asubuhi hii Mwokozi, tunatarajia kupata kitu kutoka kwako. Roho Mtakatifu, sema na sisi. Roho Mtakatifu, tufundishe. Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu, tunakuhitaji, tunakutegemea, kuanzia watoto, wakina mama, wakina baba na vijana wa kike na kiume. Mwokozi Yesu, tuko mbele zako kwa sababu hatuna mwingine anayeweza kutusaidia katika kipindi hiki. Nikiomba na kushukuru katika jina la Yesu, amen. Amina. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Napenda tu kukuambia kitu kimoja kwamba mahali hapa panatisha kama nini. Mahali hapa niliposimama mimi, lakini panatisha sana, wala hapazoeleki, na siku nyingi huwa tutakumbushana tu. Unajua sisi tuliookoka hatuhubiriani, tunakumbushana tu, kwa sababu ni mambo mengi tunayafahamu, na bahati nzuri ni kwamba tunaye Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anayetuhubiri tangu tukiwa majumbani, hata tunapokuwa tumefika mahali hapa tunakuwa tumeshahubiriwa tayari na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo leo tutakumbushana tu jambo moja, kwamba wakati wa kuja kwake Yesu mara ya pili. Tukumbushane hili asubuhi ya leo, ya kwamba Yesu anakuja. Yesu atakuja, atakuja tena, na atakuja. Kuna lile ambalo linalomleta, linalosababisha aje, maana alikuwepo na baadaye akaondoka, lakini kwa sababu alikuja kwa kusudi maalum, akalifanya, akalimaliza lililokuwa ni la kwanza, pia atarudi. Na ndipo nilipokuwa najaribu kutafakari, nikaona kwamba katika maisha yetu, katika nyanja zote, kila mwanadamu kuna kile anachokitarajia kwa kila anachokifanya. Nikafikiri, nikamwangalia mama mjamzito, hutarajia sana kupata mtoto mzuri, mtoto mwenye afya, mtoto mwenye furaha, mama mjamzito. Nikamwangalia pia baba, anatarajia kupata kazi yenye kumpa manufaa. Nikajaribu kwenda sehemu nyingi, nikajaribu kuona kwamba hata mwanafunzi anapokuwa anakwenda shuleni anatarajia kwamba afanye vizuri, japokuwa sisi tulio wengi na ile ni zana ambayo mimi huwa naiona wakati mwingine si sawa, kwamba mtu anasoma ili apate kazi serikalini, lakini wakati mwingine unaweza ukasoma ukapata elimu ya kukufanya upate kazi zako mwenyewe binafsi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo katika kila jambo, kila mtu anatarajia. Sisi watakatifu tunatarajia ujio wa Yesu kwa mara ya pili. Hilo ndilo kusudi letu. Ndio maana tumekuja, ndio maana tupo hapa. Haya mengine ni kwenye gari kuna vitu wanaita gearbox. Kuna namba moja inakusogeza pale. Gari linapoendelea Namba 2 inaendelea, namba 3. Kwa hiyo haya mengine tunayoyafanya kama tumeona hapa, matoleo, sadaka, zaka, zile ni gia za kutufanya tuendelee kumove kuelekea katika tarajio letu ambalo ni kumlaki Bwana wetu mawinguni. Na nikiangalia hili jambo la kuja kwa Yesu, wataalamu wa Biblia wanasema kwamba kwenye Biblia hii, kwenye Agano Jipya, limeelezewa zaidi ya mara 300. Elimu au andiko linaloelezea habari ya kuja kwa Yesu kwa mara ya pili kwenye Biblia katika Agano Jipya, wahubiri na walimu mbalimbali wamelielezea hili jambo. Ukihesabu moja moja inafika zaidi ya mara 300. Lakini tutajikumbusha vitabu vichache. Hebu tuangalie Wakorintho wa kwanza sura ya 11 na mstari wa 26.
Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 26, neno la Bwana linasema, maana kila mlapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo.
Mmoja tu. Bwana asifiwe. Nadhani hilo meza ya Bwana hatutaliongelea leo, lakini tutakachokiongelea ni kuitangaza mpaka Bwana ajapo mara ya pili. Kwa hiyo tunatakiwa tuamini kwamba Yesu atarudi kwa mara ya pili. Na hii inatudhihirishia tu kuwa jambo hili lipo, na kwa kuwa limetokea kwenye haya maandiko tunayoyaamini, hii ni katiba yetu wa Kristo. Katiba yetu sisi ni Biblia, kwa sababu liko hapa, ina maana kwamba ni jambo ambalo lipo na ni jambo ambalo ni kweli na ni jambo ambalo halina maswali kwamba hivi kweli atarudi. Kuna wengine huwa wanafikiria wakiangalia huu muda uliopita mpaka sasa, kwa nini hajarudi? Na mpaka sehemu zingine pameshakuwa ni kama vile kautani fulani. Lakini jambo hili halistahili kwa mpendwa na mteule kama wewe ukalikubali sehemu mtu anakueleza kwamba Yesu alisema atarudi, mbona mpaka leo hajarudi? No. Yaani usipende vitu kama hivi. Akikwambia kitu kama hicho, mdhihirishie pale pale kwamba Yesu ni lazima atakuja. Kwa hiyo tumeona kwamba Yesu ni lazima atakuja, atarudi, na atakaporudi kutakuwa na hali gani? Ni jambo sasa la kufikiria kila mmoja kwamba kipindi Yesu atakaporudi mimi nitakuwa katika hali gani? Bwana asifiwe. Mimi nitakuwa katika hali gani kipindi Yesu atakaporudi? Na kwa kuwa limetoka kwenye maandiko, kwenye Biblia, mawazo yetu na akili zetu lazima zipeleke hii kitu kwenye moyo kwamba hii kitu ipo. Sawa, mtu anapoenda labda kwenye kazi yake, kwenye kilimo kule, anategemea kuvuna. Kwa hiyo tunapokuja kanisani, haijalishi unafanya nini hapa, we ni nani hapa, vile vitu visikufanye ukajisahau. Na hata kama huko una vitu vingi vizuri, fedha, mali, watoto, ndoa, visikusahaulishe. Lazima tuamini na tukumbuke kwamba Yesu anakuja. Tuangalie pia Mathayo 24 na mstari.
Mathayo sura ya 24 mstari wa 29.
Amen.
Lakini mara baada ya dhiki ya siku zile, jua litatiwa giza, Na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni, na nguvu za mbinguni zitatikisika. Niendelee.
Hebu endelea kidogo.
Ndipo itakapoonekana ishara yake Mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamwona Mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu. Basi kwa mtini jifunzeni.
Inatosha. Bwana asifiwe. Kwa mujibu wa maandiko haya inaonekana kuwa ni siku ya kutisha, sio siku ya raha, sio siku ya furaha, sio siku, yani sio siku ambayo mtu ataitamani. Ukisoma sana uta kwenye, nahisi ni kwenye Ezekiel kama sikosei, kwamba ni siku ya giza na utusi, yani ni siku ya kutisha kwa waovu, lakini sio kwa wewe na mimi. Ni siku ya hatari kwa waovu, kwa sababu itakuja watu hatujajiandaa, hatujajiweka sawa. Ukiendelea kutafuta huku utakuta kwamba maandiko yanasema kwamba watakuwa wanaoa na kuolewa. Inaonyesha kwamba ni jambo ambalo litakuwa, yani litakuja ghafla. Na ukitafuta sana utaona kwamba inakuja kama mwizi anapovamia mji au mwizi anapoingia kwenye nyumba ya mtu, ndivyo ile siku itakavyokuja. Kwa hiyo tunapaswa kujaribu kuwa makini na kujaribu kuangalia, je, mimi mara nyingi huwa nasema wakati wa wokovu wangu ni sasa. Wakati wa wokovu wetu sisi ni leo, sasa, kwa sababu hatuwezi kuangalia huko nyuma. Mimi na miaka 20 kwenye wokovu, kuna watu wanatamba na hilo, lakini hilo si kitu. Una miaka 20 kwenye wokovu, sawa. Una nini sasa wakati huu? Kwa sababu saa wala muda haijulikani, na ukiangalia hata Yesu mwenyewe hajui kwamba atakuja lini. Je, mimi na wewe? Kwa hiyo tumuombe Mungu sana atusaidie ili tuwe tayari. Ulimwengu huu una mambo mengi, unasahaulisha sana, na unasahaulisha kwa namna mwenendo wa maisha jinsi ulivyo, mpaka inafika sehemu wateule tunaona baadhi ya mambo ni kawaida, ni kawaida, lakini kwetu hakuna jambo la kawaida. Sisi tunalo neno la Mungu linalotuongoza katika kila jambo tunapoishi majumbani, makazini, kanisani, tunalo neno linalotuongoza. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hatutakiwi hata kidogo kujisahau. Ni jambo la kila wakati unatafakari kwamba Yesu anakuja, na atakapokuja itakuwaje? Bwana asifiwe. Wakati Mungu ananipa hii nafasi ya kusimama hapa, kuna jumbe nyingi pale zikapita nyingi nyingi, lakini nilipokuja kupata utulivu ikasimama hii hapa. Na nilipokuwa natoka nilikuja najua na ujumbe mwingine ambao nitakuja kutoa hapa, lakini nikashangaa baada ya kutulia ikaja hii hapa. Kwa hiyo Mungu ana kusudi la kutukumbusha kwamba tunatakiwa tusijisahau. Kipindi cha corona watu tulijisahau kwa sababu ya ile mienendo na yale mambo yaliyokuwepo yakiendelea kipindi kile. Mimi na mke wangu tuliugua hiyo corona, japokuwa yeye alikuwa, mimi nilikuwa da, nilikuwa da. Yesu alikuwa ameshakuja huku Dodoma, Kitu kama hicho. Sasa alikuja kule Dar es Salaam, alipokuja mimi ilikuwepo, lakini ile ambayo ndio inaanzaanza corona. Sasa alikuja imekolea kabisa. Bwana asifiwe. Sasa nilipomwangalia, sasa huyu mke wangu, sasa nimuogopeje? Nikasema Bwana wewe wajua. Umeona? Kwa hiyo tukawa tunakula pamoja, tunaishi tu vizuri na nini, lakini ndani kile kilichonifikirisha sana ni ile hali ya watu kutafuta chanjo ya corona. Hicho kilinifikirisha sana kwamba mtu anatafuta chanjo ya corona ili asiugue corona. Je, akifa kwa ajali ya gari? Hajafa, amekufa. Je, unakufaje sasa? Kwa sababu unaangalia kufa na corona. Je, unakufa kwa katika hali gani? Kwa sababu tumesoma, tumeambiwa kwamba wafu wote, waliokufa wote watatangulia kwanza kufufuliwa kwenda kumlaki Kristo. Sasa wewe unaiangalia hii chanjo ya corona. Je, unapoiendea ile chanjo ya corona kuna mienendo ipi? Je, iko sahihi ili kuipata hiyo chanjo ya corona? Lakini kwa sababu lilikuwa ni janga linalopoteza maisha ya mtu, watu walikuwa hawaangalii. Kwa kweli mimi sikuchanja. Sikuchanja. Na wala sikutaka tu nichanje, kwa sababu namshukuru Mungu kwa kiongozi tuliyekuwa naye kipindi kile, alitutia nguvu sana wengine, kwa sababu aliitisha maombi ya kufunga. Aliitisha maombi ya kufunga, kila mtu kwa imani yake. Kila mtu kwa imani yake, kwa sababu hakutaka kushinikiza kwamba wote tuwe Wakristo. Kila mtu kwa imani yake amtaje Mungu wake. Mimi imani yangu ni kwa Kristo. Kwa hiyo mimi nilifunga nikumwita Kristo, niliomba nikimwita Kristo, na kanisa liliomba sana kipindi kile. Na kwa kweli pale tulimuona Mungu akitupigania na akitutetea. Kwa hiyo nimetoa mfano tu katika hilo dogo kwamba kuna vitu makazini. Kuna sehemu sisi tulikuwa tunafanya kazi, unaingia mahali unakuta kuna mfumo fulani ambao unatakiwa ufanyiwe kazi, na usipouendea ule mfumo, ili mtakapotoka kuna watu ambao wanazitaka zile zinazobakia wazitumie. Sasa mifumo kama ile pale, sisi wengine tulikuwa hatufanyi hiyo kitu, na wanakutaka unaporudi, wakaguzi wanapokuja kukagua gari yako isiwe na mafuta, ili ijulikane kwamba lita 2000 imeenda na kurudi. Kumbe mengine umeuza, umetoa, umeuza. Wengine hatukufanya hizo vitu, lakini mwisho wa siku tulikuja kuona kwamba sasa hapa tatizo ni nini? Ni kazi. Ili nisigombane na hawa watu, hii kazi mimi sitaki, hii kampuni, hii kazi mimi naacha. Ndio walikuwa wanacheka, walikuwa wana nani, lakini kwa upande wangu mimi nakuwa nimeshaona kwamba pale kuna shida, pataniletea shida, kwa sababu nikisema hivyo alafu nikaenda huko nikafanya hayo, yanakuwa ni kinyume na utaratibu wa jinsi mimi nilivyo na imani yangu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni magumu kidogo, lakini ni magumu kidogo. Kwa hiyo kuna mifumo kama ile, nimejaribu tu kuelezea haya. Kuna ka clip huwa kanapita nilikaona sehemu fulani kanahusu wanafunzi. Mwalimu amemwambia mtoto kwamba nenda kawaombe wazazi shilingi 1500. Kuna hiki na hiki na hiki na hiki. Mtoto anakuja anazalisha 500 kwamba mama, tumetumwa nyumbani shuleni 2000. Mtoto amezalisha kwa mama hapo. Mama naye anaenda kwa baba. Baba fulani, sasa mtoto kuna hela ya shule anatakiwa apewe shilingi 2500. Sasa yaani kale ka chachu kale kameanzia kule. Sasa vitu kama vile sisi kwetu havitakiwi. Tunatakiwa tunyoshe tu hivi. Tunyoshe tu hivi. Kama kile kipindi cha corona, wewe mtu uko salama na Mungu, ukifa na corona, si unaenda mbinguni?
Sasa ukianza kupiga misamba kutafuta zile chanjo mpaka ukaingia sehemu ambazo sizo, inakuwa ni hatari. Bwana asifiwe. Nilikuwa najaribu kutoa tu mfano huo kwamba kuna mifumo mingine kwenye maisha na hii dunia ya leo, na nahisi bado huko tunakoenda ni hatari zaidi. Bwana asifiwe. Huko tunakoenda ni hatari zaidi. Kuna mifumo mingine ya kidunia inatakiwa ifike wakati, yani kanisa libaki kama kanisa, libaki kama kanisa na mambo yake ya kikanisa. Tusifuate hii mifumo ya kiulimwengu na kidunia kwa ujumla. Bwana asifiwe. Kwa sababu Yesu anarudi, mpendwa. Yesu anarudi, na akisharudi yeye haji kuangalia eti wewe mitanga unahubiri watu wameelewa sana, sijui unapiga gitaa. No, yeye kuna kitu anachoangalia, hivyo vingine ni ziada. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tukumbuke kwamba Yesu anakuja. Na Yesu atakapokuja, tuangalie tena kitabu cha Yohana 14:1 mpaka 4. Yohana 14 kuanzia mstari wa kwanza.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 14 kuanzia mstari wa kwanza, neno la Bwana linasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini nami. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo. Nami niendako mwaijua njia.
Tosha. Bwana asifiwe. Kumbe Yesu anakuja kutukaribisha aliko. Kumbe Yesu anakuja kutuchukua atupeleke kule aliko. Sio tu anakuja tena kama pale mwanzo. Pale mwanzo alikuja kuokoa na kukomboa kilichokuwa kimepotea. Mimi na wewe leo hatujapotea tena. Hatujapotea tena, hatupo gizani tena. Unajua iko hivi, maisha ya kiroho. Maisha ya kiroho yani ni ulimwengu. Yani kuna ulimwengu wa roho. Ule upo kabisa halisia, ulimwengu wa roho. Sasa cha kufanya ni kujifix, kujiingiza kwenye ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe. Yaani ukishajiingiza mle kwenye ulimwengu wa roho, ukishaingia mle, kuna maisha yake ambayo utayaona. Na unaingiaje? Ni rahisi tu. Ni rahisi tu. Ni kuchukulia maanani na kutendea kazi maandiko. Basi ukilichukulia maanani hili andiko, kwa mfano leo tunakumbushana juu ya habari ya kuja kwa Yesu. Wote tukajua kabisa kwenye mawazo yetu tunapokuwa na ukoo wake wote walikuwa ni wachungaji, sisi ndio tulikuwa wajukuu, yani sisi ndio tulikuwa tunaenda kuosha viti, kufagia kanisa, kufagia uwanja. Asubuhi unapelekwa na fimbo. Jambo lile lilikuwa ni kama kero kipindi hicho, lakini leo naona matunda yake. Bwana asifiwe. Lakini kuna vitu viovu ambavyo tulikuwa tukivifanya mle. Ni viovu, tunapiga magita, tunaimba kwaya, tuna magirlfriend kwenye kwaya. Bwana asifiwe. Ni kanisa nalo lile. Bwana asifiwe. Lakini neema ya wokovu ilipokuja pa, yaani nikawa ninapokuwa niko mahali, mimi kilichonitokea mimi, sijui wewe. Kilichonitokea mimi, nikaa nikiwa mahali nataka kufanya uovu. Yaani picha tuliyokaa hapa inafunuliwa yote. Live nakwambia. Inafunuliwa yote, washirika wote, mchungaji amekaa na wazee wa kanisa na mama amekaa. Serious, I'm telling you. Ilikuwa ni hivyo. Siku zingine sasa unaona hii inakuwaje? Unakimbia, unaenda ndani, unatulia. Unawaza inakuwaje? Lakini kilichokuwa kimesababisha nishinde ni huku. Yaani nilitaka, kwa sababu maovu nilikuwa nayajua. Sasa nilitaka nguvu Ya kunisaidia kuushinda ule uovu. Unajua kuushinda uovu ni kazi. Yaani hakuna kazi ngumu kama kushinda dhambi ambayo tayari imeshakuzoelea, imeshakuzoea. Uishinde ni ngumu sana. Ni mpaka sasa utambue huku ndani na uhitaji kwamba hii kitu mimi siitaki. Sasa kuna dhambi zingine watu huwa wanaona kama zina masilahi. Kwa mfano dhambi ya kula rushwa. Si unapata hela pale? Unapata hela pale. Unakula rushwa. Eh? Unakula rushwa na unaiba. Mimi namshukuru sana Mungu kwa sababu sasa hivi kuna sehemu moja nafanya kazi. Huwa nafanya kazi na watu fulani, sielewi na wao wananiamini vipi. Kwa sababu unaenda na mtu mahali kama dereva wake, wana mabegi yana hela, yamejaza hela. Sasa sawa, anaweza akawa makini kwa muda fulani, anakuwa makini kwa muda fulani, lakini ule ubize inafika sehemu kama anajisahau fulani, anafungua tu mlango, anashuka, anaenda zake, kama ni dukani ananunua anachonunua, anarudi. Shetani hachezi mbaya. Shetani yupo kazini. Kwa hiyo akishuka tu bosi pale tayari unaliangalia lile begi. Sasa hapa. Unaliangalia lile begi. Kwa sababu time amefunga kwa viazi zinaonekana nyekundu nyekundu. Lakini Roho Mtakatifu ni mzuri sana. Anakukumbusha uzuri wa kule. Anakukumbusha kwamba yani ukifanya hivyo umeharibu kila kitu. Basi anatoka, anaenda, anarudi, kuja unaondoka. Sasa sielewi kama huwa wanahesabu wakute ziko sahihi, sijui. Kama huwa wananitega, sielewi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo ni vidogo vidogo tu. Na wakati mwingine kwa unajikuta huna pesa. Huna pesa. Siku moja akaniambia, bwana, nilikuwa nimekosa kilainishi fulani cha steering. Kuna mafuta fulani yanaitwa hydraulic. Watu wanaojua mambo ya magari ni wanajua. Sasa wao wanachukuliaga sheli fulani hivi, hivyo vitu wanachukua kwa kadi. Wanachukua kwa kadi, hawatoi cash. Mtu anakuja ofisini anachukua cheki, ndio anaenda benki anapewa hela. Sasa kaniambia, sasa wewe mbona hujasema jana? Sasa kwani inauzwaje? Akamwambia mimi sijui inauzwaje, si mnanunua kila siku. Basi hebu shika hii hapa 20,000, 15,000, utaenda ukanunue. Nikapata jaribu pale tena. Kama sasa hii 15, nimeenda dukani nakuta inauzwa shilingi 10,000 lita moja ya hydraulic. Na mimi sasa sina hela ya kula siku ile. Nikasema sasa nimdanganye kwamba nimenunua 15,000 au nifanyeje? Hela nimeshaitumia kesho yako. Kwanza nilipa jioni. Nilipokutana nimueleza tu kweli, mzee, mimi ile ya hydraulic nilinunua 10,000 lakini 5,000 nilikula mzee. Akaniambia basi sawa, haina shida. Kwa hiyo yani kuna tu vitu tudogo tudogo ambacho inatubidi tuwe makini mno. Na kuwa makini ni kule kujiweka sawa. Mimi nashangaa kwenye mkesha hapo watu tunakuwa wachache sana. Nyie wenzetu mnaponaje huko? Eh? Nyie mnaponaje huko mji kwenye mkesha ise? Njoni tuombe. Kwenye mkesha hapo tuko wachache mno, yani tuko wachache kweli kwenye mkesha. Japokuwa na mimi siji mikesha yote. Bwana asifiwe. Lakini Yesu anakuja. Kwa hiyo kwenye mikesha mle ndipo ambapo unajiweka kwenye moto. Unajua lile kaa la moto ukiliweka pembeni pale, likikaa muda fulani tu linazima. Kwa hiyo Bwana ameenda kutuandalia mahali, na atakapokuja ni kuja kutuchukua. Kwa hiyo tuache hizi mambo ndogo ndogo za huko pembeni, zitatupoteza. Haleluya. Haleluya. Hata kama ukiwa unajua kuna vitu vingine watu vinatusahaulisha. Watu vinatusahaulisha. Huduma hizi zinatusahaulisha sana. Huduma na vyeo. Bwana asifiwe. Na watu wa muziki, Mungu awasaidie sana. Hivi vitu vinatusahaulisha. Yaani unaona wewe pale ndio umefika. Hapana, kuna zaidi ya kufanya huduma na kuna zaidi ya kuwa kiongozi kwenye kanisa. Bwana asifiwe.
Nimeshangaa leo waimbaji, nadhani karibu kwaya zote zimeimba mambo haya haya. Hii ya kwanza, afu aisee Mungu ni fundi. Hii ya kwanza iliimba inasema Mungu hasemagi uongo. Mungu hasemi uongo. Hilo ni kweli, Mungu hasemi uongo. Kwamba Yesu atakuja tena, ule sio uongo. Yesu atakuja ili watu wamuone, waliomchoma wamuone, na ulimwengu mzima umuone, kama vile jinsi ambavyo walijua kwamba hatafufuka. Walikuwa wanakataa, dunia ilikuwa inakataa, hawezi kufufuka huyu. Ndio maana wakaweka mawe na walinzi, wakijua kwamba wanaweza wakaja kumuiba wakatangaza amefufuka. Lakini mambo ya Mungu huwa hayapelekwi kikona kona, huwa yamenyoka hivi. Yesu alifufuka. Kwa hiyo kwanza tuna mifano mingi ya kujifunza. Kwa mfano hili tu la kufufuka Yesu. Kwa mfano wakati yupo alikuwa anasema nitafufuka, japokuwa alikuwa haongei moja kwa moja, alikuwa anaongea kama kwa mafumbo. Nitalijenga kanisa baada ya siku tatu, nitalijenga, nitali hivyo. Bwana asifiwe. Sasa tulishashuhudia kwenye maandiko kwamba alikuja akafa na akafufuka. Si tunaamini alifufuka? Lazima tuamini sasa kwamba atarudi tena. Tumesoma hapa hii Yohana kwamba atarudi kutukaribisha na kutuchukua kule alikokwenda kutuandalia makao. Kwa hiyo tusijisahau. Tusijisahau kwa sababu ya kila kitu. Kinachotakiwa ni kuvumilia, wapendwa. Unajua maisha ya wokovu yana mambo mengi na ni mengi sana. Wakati mwingine unaweza ukaonekana wewe una dhambi kwa sababu ya kuto kutendewa yale unayoyaomba kwa muda mrefu. Haleluya. Kuvumilia. Yako mambo mengine kweli lazima tujue kwamba katika kila jambo unalolipitia mtakatifu, kuna mengineo ni mapenzi ya Mungu. Mungu anapenda iwe hivyo. Mungu anapenda upite pale. Utajuaje kama wewe Mungu anajisifia wewe? Utajuaje kama Mungu anajisifia wewe kwenye magumu, kwenye mapito magumu, lakini bado umemshika Kristo kiukweli? Yaani mpaka shetani akiwaza kuja kwako anafikiria naanzia gia gani? Naanzia wapi? Kwa sababu kuna hili, kuna hili, kuna hili, huyu bado amekaza tu kumfuata Mungu wake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wakati mwingine tuvumilie. Tuvumilie, na uzuri wa kuvumilia kuna thawabu mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Hebu tuangalie Thesalonike, Wathesalonike sura ya 4. Wathesalonike wa kwanza tafadhali. Wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16 na wa 18 pale tuangalie Mungu anatuambia nini, anatukumbusha nini siku ya leo.
Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16 hadi 18. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo. Amen.
Amina. Kwa kweli tunatakiwa tufarijiane kwa neno hili, na sisi tunatakiwa tuliishi neno hili kwamba tunatarajiwa, tunategemewa na Yesu mwenyewe kumlaki siku moja mawinguni, kwa sababu Anaweza akaja hata sasa, hata muda huu, kwa mujibu wa maandiko na vile alivyosema yeye, anaweza akaja hata sasa. Kwa hiyo kumlaki mawinguni hakumkwepi mtu yoyote ambaye ni mtakatifu. Bwana asifiwe. Tunatakiwa tutuvumilie. Yako mengi hapa, tukisema kila mmoja aje achukue maiki asema na gumu gani, mwingine hata atashindwa kuangalia na kusikiliza, utaanza kulia tu. Bwana asifiwe. Nyonge nyonge, no. Leo unavumilia ukiwa katika hali ya ujasiri ya kuto kulalamika lalamika. Bwana asifiwe. Mimi kuna kitu kimoja ambacho huwa namshangaa Mungu. Naweza nikawa kwenye maombi ya siku 3 yako. Unaleta mambo ya dini hapa, mimi nawaacha, lakini mimi nimeshawaeleza kwamba kanisa lazima liangalie mbali zaidi. Hii michafuko michafuko hii si kitu cha kujadili katika wepesi. Na kama ukiona watu wanajadili katika hali ya wepesi, wewe nenda rohoni, ingia kwenye maandiko, yaelewe mambo, basi kaa katika hilo ambalo Roho wa Bwana amekwambia kwamba hizi ni siku za hatari, hizi ni siku za mwisho. Kwa hiyo unatakiwa kurekebisha mambo. Inawezekana kweli kuna mambo.
Karibia. Amen.
Tusome mpaka 11.
9. Ndugu, msinungunikiane, msije mkahukumiwa. Angalieni, mwamuzi amesimama mbele ya milango. Ndugu, watwaeni manabii walionena kwa jina la Bwana, wawe mfano wa kustahimili mabaya na wa uvumilivu. Angalieni, twawaita heri wao waliosubiri. Mmesikia habari ya subira yake Ayubu, mmeuona mwisho wa Bwana, ya kwamba Bwana ni mwingi wa rehema, mwenye huruma. Amen.
Amina. Hapa amesema hawa wanaotupa Injili, hawa wanaotutangazia habari za mambo ya Mungu, tujifunze kwao. Wachungaji wetu sana sana, tujifunze kwao kwamba tuvumilie na tuiamini ile Injili. Hebu rudia mstari wa kuanzia mstari wa 11.
Mstari wa 11.
Amen.
Angalieni, twawaita heri wao waliosubiri. Mmesikia habari ya subira yake Ayubu, mmeuona mwisho wa Bwana, ya kwamba Bwana ni mwingi wa rehema, mwenye huruma. 12. Lakini zaidi ya yote, ndugu zangu, msiape wala kwa mbingu wala kwa nchi wala kwa kiapo kingine chochote, bali ndiyo yenu na iwe ndiyo, na siyo yenu iwe siyo, msije mkaangukia hukumu. Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya, na aombe. Ana moyo wa kuchangamka, na aimbe zaburi.
Inatosha. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunatakiwa kuvumilia. Ukisoma habari ya Ayubu unaweza ukaona tu ni ya kawaida kawaida, lakini sio ya kawaida. Ni mtu ambaye alikuwa na vitu, alikuwa na watu, alikuwa na afya, lakini vile vyote vilipigwa, vyote vilipigwa, vyote, akabaki mwenyewe na afya mbovu. Bwana asifiwe. Lakini bado yule jamaa, hata mkeo akamwambia, hapana, wewe ni mmoja tu ya wanawake wajinga, siwezi kukusikiliza. Maana mama yule alikata tamaa, na kweli inakatisha tamaa. Tunao majumbani watu ambao wanatushauri vingine, hata anaweza akawa sio mkeo. Hata mimi na jamaa yangu mmoja, yeye amesoma sana, amesoma sana, nikaa namshuhudia, niambia bwana, maisha bila Yesu hamna. Jitahidi kwanza, wewe una neema, una elimu nzuri, kwa hiyo ukimpata Yesu mambo mengi yanakaa sawa. Anaambia, unaniambia nini bwana wewe? Mimi nakuzidi vingapi? Nikamwambia ni kweli unanizidi vingi, lakini mimi ninachokueleza ni habari ya wewe na roho yako kesho, sio leo. Kwani Bwana, mimi natofautiana nini na wewe? Mimi naishi nyumba nzuri, wewe bado unapanga panga. Kuna wasiwasi gani? Hiki huna mimi. Sasa yani mimi nikae napoteza muda wangu kumwabudu Mungu wakati hayo mambo ni ya kwenu tu. Bwana asifiwe. Kwa wakati mwingine anaweza akawa sio mke au mume, anaweza akawa ni mtu tu wa jirani au bosi au rafiki, umeelewa? Sasa na ukiangalia ni kweli, hapo umehenya kweli kwenye maombi, umehenya kweli. Yaani inavyosemekana unatakiwa uishi kama mteule ili milango ifunguke. Umeshafanya. Iko au wenyewe haijawakuta wenzangu? Iko, umefanya kweli, umehenya kweli, sio mwezi mmoja, maisha yako yote tangu umeingia kanisani. Lakini kuna mambo unafuatilia bado. Hapo unakutana na mtu anakueleza hii jambo kama lile pale. Nini? Kwani wewe vipi? Hapa mbona umebanwa hapa? Mbona hapa huko hivi? Kwani mimi nateseka kama wewe? Huo ndio uvumilivu. Inatakiwa tuvumilie hayo maneno. Kila kitu tuvumilie. Ni kweli wana maisha mazuri, lakini kwa sababu tunajua ni ya kitambo kifupi. Na yule usimchukie, endelea kumwombea ili naye afunguliwe kama wewe. Bwana asifiwe. Mimi leo hii nikienda kule nilikokuwa naishi kwa watu ambao walikuwa wananijua, wengi wao wanapata ushuhuda kwamba isee, wanabaki tukisema na mimi nitaokoka kama wewe sasa hivi umekaa hivi. Kumbe inawezekana bwana. Ila sasa bahati mbaya huwa sipati ule muda wa kwenda kule, huwa ni mara moja moja sana, na wengine wanakutana nao mara moja moja sana. Huwa natamani siku moja niende kule ili nikamshuhudie Mungu kwamba ametenda. Kwa hiyo inatakiwa tuvumilie. Mambo ya kuvumilia yako mengi. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa unauguliwa, unaweza kuwa unasomesha, yako ni mengi, lakini tunatakiwa tuvumilie kwa sababu kuna ahadi, na ahadi ni ya ushindi, na ushindi ni mkuu sana. Bwana asifiwe. Tumalizie kitabu kimoja, tumalizie Ebrania 10. Hebu tuangalie Ebrania sura ya 10 mstari wa 31, alafu tutakwenda kuangalia Thesalonike 5:1 na 3. Tuendelee, tuanze na hii Ebrania 10:37.
Waebrania sura ya 10 mstari wa 37.
Amen.
Kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja, wala hatakawia. Niendelee.
Hebu endelea.
Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu.
Amen.
Amen.
Hili tu neno ukikaa nalo mpendwa, yaani ukiliingiza kwenye moyo na ukatoka nalo, utakuwa huko yani kama simba anavyoogopeka yule mnyama, kwa sababu usisite site, usisite site. Umeshaona hii kazi inaniletea shida na Mungu wangu, usisite site. Ni pagumu pale, nimekwambia usisite site, ila sasa uwe tayari, kama ni kushika jembe ukalime, ukalime, kwa sababu unapoacha kazi ambayo inakuingizia mshahara, inakuingizia pesa, unalipa kodi ya nyumba na vitu vingine, usisite site unapoamua kuacha. Kuna vitu vingine vinakuingiza katika sehemu ambazo sizo. Kwa hiyo sisi hatumo miongoni mwa wanao sita sita. Wakati sisi tunanunua kijiji cha jirani hapa mashamba, nimefika siku ya kwanza, nimenunua shamba, nimelima mwaka wa kwanza, baadaye nikanunua eneo la makazi. Baada ya kununua eneo lile la makazi, sasa ghafla kaja mzee mmoja anagonga hodi. Hodi, karibu mtani, karibu, habari mama. Akajitambulisha, mimi ndio mzee fulani wa hapa kijijini, Na sisi ndio wazee wa huu mji. Nikamwambia sawa. Na hii nyumba hii ni ukoo wangu, yote hizi nyumba unazoziona hizi ni za kwangu, za watoto wangu na wajukuu yani. Nikamwambia sawa. Kwa vile sasa umekuja, inakubidi tukutambue, uje tukutambue. Akawa ananiambia kuna mwingine alikuja msukumo mwenzako pale, alikuja akachimba kisima, akikutoa maji mpaka alipotuita wazee, tukaenda tukatambika, maji yakatoka. Nikamwambia sasa mimi mbona nimeshajitambulisha hapa kijijini? Mimi nimeshaenda serikali za mtaa, nimeshamuona mwenyekiti, mkuu wa mtaa, mtendaji na vielelezo ninavyo. Je, kuna namna nyingine ya kujitambulisha katika kijiji hiki? Unajua haya mambo. Tukawa kama tumeshindwana, akaondoka. Lo, yaliyotokea hapo, vita iliyotokea hapo. Lakini namshukuru Mungu nilishinda. Na kilichokuwa kinafanyika pale, sisahau, kuna siku moja walikuja kuniamsha usiku. Wakaniamsha usiku, wakanipeleka makaburini. Kaenda mpaka makaburini kule. Nikafika makaburini, afu kuna kaburi la kakaangu mmoja, mtoto wa shangazi, naye amefariki juzi. Sasa wakafika pale, yani lengo lao lilikuwa ni kwamba wanibadilishe akili niwe mwehu. Sasa yaliyotokea kule, nikiwa kwenye usingizi, nilianza kuona mzigo ni kama naomba kiasi ambacho mimi sielewi. Nimekuja kushtuka, niko kwenye maombi kama nusu saa nzima, nipo kwenye maombi ya nguvu kweli kweli. Nimeomba, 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 nakuja kushtuka, nikajikuta niko ndani. Kama Yesu, kitu gani hiki? Ndio nikaingia sasa kwenye maombi, kwenye vita. Nikaingia kwenye vita sasa. Nilipiga ile vita kama wiki nzima. Wiki nzima. Katika ile wiki nzima kulikuwa na mmoja wao, mimi sijui alikufa, lakini katika ile wiki mmoja ya yale watu alikufa tu ghafla tu, alikufa ghafla ghafla. Na ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa hawataki mimi nichukue lile eneo pale. Kafa yule mmoja. Alafu baada ya kama mwezi akaja tena mzee. Hodi, karibu. Kama kawaida nikamtolea benchi nje, tukakaa pale tukaongea. Sasa mtani, wewe sasa hivi tayari umeshajulikana, wewe sasa hivi ni mwenzetu. Kwa hiyo, yani wewe fanya mambo yako tu salama, wala usiwe na shida. Nikamwambia asante mzee, hamna shida. Mimi nikamtukuza Mungu kwa sababu nilikuwa nimeshawaona. Kwa hiyo hatusitisiti sisi, ogope kwa sababu Yesu anakuja. Tusome nini Wathesalonike wa kwanza 5:1 na 3.
Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza kwa 3. Lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira, hamna haja niwaandikie, maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafla, kama vile utungu umjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Mstari wa 4, bali ninyi ndugu, hammo gizani hata siku ile iwapate kamwe kama mwivi. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana, sisi si wa usiku wala wa giza. Amen.
Amina. Haitakiwi mpendwa, ile siku itukute kama vile mwizi anavyokuja. Haitakiwi hii siku itukute kama wale ambao hawajui. Bwana asifiwe. Haitakiwi kabisa. Tunajua, tunafahamu ya kwamba Yesu anakuja, lazima tukae macho.
Kwa sababu hii siku haijulikani ni lini. Kwa hiyo katika haya yote ni kumlingana tu Bwana. Hakuna mwenye kujidai hapa eti mimi ndiye. No. Ni kumlingana tu Bwana. Haya mambo yako rohoni, hayako mwilini. Ni kumlingana tu Bwana. Alafu na Bwana akishaona kilichoko huku ndani, Mungu anafanya kazi na nia zetu za ndani. Ukisoma huku ndani unawaza nini? Unawaza kipi? Bwana asifiwe. Huku kama unawaza kweli kuja kwake Kristo kutanikutaje? Ukajipeleka kwenye maombi na hilo kutanikutaje? Kuja kwako Bwana Yesu kutanikuta na hali gani? Nisaidie sasa. Mungu anasaidia, hasaidii tu kutupa kazi, hasaidii tu kutuondolea wachawi, kushinda uchawi, no. Anatusaidia hata kwenye haya mambo ya kukamilika kuwa mtakatifu. Lakini wewe umewekaje huku ndani? Kusiwe na jambo ambalo unaliona ni la faida, lina masilahi, lisilokuwa la Mungu. Yasiyokuwa ya Mungu yaache kabisa. Ni at least ukawa unaingiza moja moja kwa kumaanisha. Bwana asifiwe. Ukaingiza moja moja kwa kumaanisha, kama ni utoaji, kama ni kukesha kwa ajili ya ujio wa Kristo kwa mara ya pili, ukaona yaingiza huku ndani. Kila unapotembea unaangalia, sawa na mtu mwenye kutafuta kazi. Hawezi kukaa akatulia, akiona tangazo kwenye mtandao amejaribu, ametuma. Hivyo hata sisi lazima tuwe macho na kuja kwa Yesu, maana hatujaja hapa kuja tu kuimba. Hapana, tuna kusudi, tuna lengo. Yesu anakuja, na anakuja, haijulikani ni lini, haijulikani ni lini, kama tulivyosoma hapo kwamba haijulikani saa wala majira atakayokuja Yesu. Sarakasi ni nyingi mno leo. Siwezi mimi nikazuia hata pale kwangu kuangalia zile shuhuda, yale ma TV ya wale watu. Yaani yale ukiangalia umekomaa kiroho, unakuwa unaona tu kama tamthilia fulani hivi. Unakuwa unaangalia tu kama tamthilia tu ili kuelewa wanafanyaje. Lakini haiwezi kusema kwamba eti nisiangalie. Hapana. Lazima tuangalie, tuone jinsi adui anavyowadanganya, tuone jinsi wanavyojidanganya, tuone na sisi tujipime kupitia hao. Je, tukoje? Japokuwa zile shuhuda zao usipokaa makini zinakuhamisha, unahama kabisa, kwa sababu utajikuta wewe unahangaika na jambo miaka sio miwili, mmoja, mitano, saba, lakini anasimama mtu, mimi nilikuja kwenye madhabahu hii, yani sasa hivi nina lori 5, moja inaenda Rwanda, moja inaenda Zambia. Sasa ukiangalia kwa haraka haraka unaona hivi kumbe huku kwa mzee Hosea huku mbona kama tunachelewa. Bwana asifiwe. Wengine wanaenda kimya kimya, wenzetu huku hawataki kuonekana kwenye runinga pale. Achana na hizo vitu. Mimi huwa nasema kwamba wale jamaa ni wazuri kwa wasio na imani. Bwana asifiwe. Kwa wasio na imani, kwa wachanga, tena sio wachanga, wapagani. Yaani wale wanaowafaa ni wapagani ambao hawamjui kabisa Mungu, na anachowaona wanafanya kitu kizuri, wanawasaidia watu kumjua Kristo. Wapagani wanamjua Kristo, halafu sasa baada ya kumjua Kristo Mungu anaanza kuwapa milango ya kuchomoka kwa mmoja mmoja. Ukiuliza hapa, kuna wengine walikuwa kule, hata kama sio hapa, sehemu zingine wengine wametokea kule. Bwana asifiwe. Lakini sio kwa wewe mpendwa, wewe mteule, una miaka miwili, mitatu, minne kanisani, kanisa tena la EAGT. Mimi kanisa EAGT Bwana aisee, si nikwambie nini? Kwa sababu misingi niliyojengewa na EAGT sijawahi kuiona mahali. Sijawahi kuiona mahali. EAGT misingi yake ni utakatifu tu. Ni utakatifu, ni kumuona Mungu kesho, wala sio habari ya jambo lingine. Kwa hiyo tukae macho tukijua kwamba Yesu anakuja. Yesu anakuja.
Na ile ndio inaitwa siku ya Bwana, na ile siku ndio tutaona hasira ya Mungu. Sasa hivi hasira ya Mungu hatuwezi kuiona. Mungu sasa hivi ni wa neema, neema imemwagwa kote. Mungu ni wa neema, lakini siku ile, kuanzia siku ile ndio watu wataona hasira ya Mungu. Basi baada ya kusema haya, Mungu alibariki neno lake na Mungu awabariki sana. Karibu mama.
Amina. Mungu wa lake ambalo amesema nasi. Tutaenda tumwabudu Mungu, alafu tutaenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya neno. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Wewe unaweza, wewe kimbilia. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Mbinguni
Basi twende tukamshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake ambalo amenena nasi wakati huu. Kila mmoja amshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu uliye mwema, Bwana wa mbingu na nchi, ninazo shukrani mbele za uso wako, maana umeenda kusema na moyo wangu, umesema na kanisa lako Kristo juu ya kuja kwako mara ya pili Kristo, kwa ajili ya kuchukua kanisa, mfalme wa pekee. Umetukumbusha mfalme wa mbingu na nchi, tukae tayari Bwana kwa ajili ya ujio wako Mungu wetu uliye mwema.
Tusaidie, tusaidie Mungu, tusaidie mwenye nguvu, tusaidie mwenye mamlaka, tusaidie usiyeshindwa, tukumbushe Bwana, tutetee Mwokozi, tutenge na dunia hii.
Tuwezeshe mfalme wa mbingu na nchi, katende mapenzi yako Baba yetu uliye mwema. Pasipo wewe Jehova hatuwezi lolote, Mungu wetu uliye hai. Wezeshe kila mmoja tunapojifunza maneno yako ya uzima Bwana, tukayatendee kazi katikati ya maisha yetu, tutembee sawa na neno lako la uzima.
Baba, tunakuinua. Asante, asante, maana hautatuacha Bwana, hautatuacha Mwokozi, hautatuacha Mfalme, hautatuacha Mtakatifu.
Wewe ni Mungu wetu mwaminifu.
Utakuwa pamoja nasi, utatupigania, utatukomboa, utatusaidia siku ya kuja kwako Bwana.
Asante Bwana wa mbingu na nchi, maana wewe ni mwaminifu Bwana wa majeshi. Umenena na moyo wangu, umenena na kanisa Bwana Roho Mtakatifu, endelee kusema na moyo wangu, endelee kunena katikati yetu, tukumbushe mfalme wa pekee, tutembee sawa sawa na makusudi yako.
Tuione siku ile iwe kwetu Mwokozi, tusiwe mbali katika siku ile. Baba, tusaidie, tushindie, tushindie magumu, tushindie yote Bwana. Simamisha imani yetu Bwana, imarisha wokovu wetu, imarisha ibada zetu, imarisha kutoa kwetu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Utakuwa pamoja nasi, endelea kupigania Bwana wa majeshi, hata mtumishi wako aliyesimama madhabahuni pako, maana hiki chombo tu umemtumia kama jinsi upendavyo wewe.
Simama na
Mungu wa mbingu na nchi awabariki kwa kula neno la Mungu. Mwende kwa amani ya Bwana. Amen.